Basi nashuka kwa makaburini kwanza nakuja.
Sawa.
Muhakikishe zimefika pale, mumehesabu wewe ndio Meshe Wilonja Mzindika. Mpeleke kule mwende navyo. Mpeleke kwa Wilonja.
Asas. Agwa. Obito weli ingelela nomba oyo shoot oyo etabi tunda abo ya mo.
Abo Sawa.
Ina shule ya mboka.
Bana familia.
No tuongea ama mboka. Bata ngo ushuti.
Emedi Mkude. Jina la mama yake aliitwa Lengi Charles wa familia ya Bashin Lwinda. Marehemu alifariki pale jana kwa mida ya saa 8 za alfajiri, lakini pia magonjwa yalimzidishia sana ile Jumanne wakati alipoanza kuugua kama malaria, na harakati zilipokuwa zinafanyika kumpeleka jana hospitali, basi ilikuwa ni hivyo, hakuweza kutibiwa kikamilifu, lakini Mungu akaamua kumchukua. Marehemu alizaliwa sana sana sana, kwa sababu wengi wetu hata pamoja na ndugu, jamii haikuweza kuwa na taarifa kabisa sahihi kwamba mtoto amelazwa muda wa siku ngapi. Wengi tumepokea taarifa ghafla za msiba, na hicho kitu kimetuumiza sana kwa kweli. Tumepotelewa na mtoto bado ambaye Tulikuwa tunamtegemea, alikuwa na mchango mkubwa kwa baba na mama, na alikuwa mtu ambaye tulikuwa tunamwombea dua ya mafanikio makubwa sana katika familia kwa maisha yake ya baadaye. Lakini basi mipango ya mwanadamu si mipango ya Mwenyezi Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisiwachoshe sana, ni kwamba tutaendelea kuwepo hapa baada ya kutoka malaloni hadi siku ya Ijumaa tano.
Amze. Kabla
Na maana kwamba siku ya tatu ni siku ambayo tutasambaza msiba.
kabla ile manda. Ayo chiwa ongara si ulo.
Tunawasihi tuendelee kuwa pamoja, kushirikiana katika kila jambo, na hiyo siku pia tukutane kama hivi mlivyotuonyesha upendo wa dhati, ndugu, jamaa, rafiki, hata kijiji na pia hata kanisa. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Amen.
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 Yani milelo. Iweji benwe. Iweji. Ele kweli. Mama micro ni kawaida leo micro. Lakini kawaida baka modernisation. Na pia umisa sana mboki chini ya chiminya batu keshi kweli. Batu tababulela wiwa, batu babulela wibula. Na nalolanya formule mwetu inga siki waitana mwetu. Nga batu bamowelwa. Bote sana. Lakini longe twatiminya bino byasikitisha sana. Byasikitisha manga tension kabisa. Byasikitisha manga sana kabisa. Kwa hiyo shina mangi no tenda ono mwana chimina asango tibia sango bange bato na seke tatuna kina problema tainga hata imu. Kwa hiyo shina ko alembe lakini sikitiko sana tona ya ola lungo toto anu. Benu miweti.
Bwana Yesu asifiwe. Shule, shule, karibu shule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha ya marehemu kuhusu elimu. Mtoto alikuwa akiitwa kwa jina la Madelena Lukube. Alizaliwa mwaka wa 2010 tarehe 25 mwezi wa 4 Panyarugusu. Marehemu kwa jumla aliishi hapa duniani miaka 11. Mwalimu wa marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Zawadi Mawazo. Marehemu alikuwa akisoma darasa la 3B. Darasani walikuwa wanafunzi 64 wakiwemo wanawake 36, wanaume 28. Kwenye muhula wa kwanza, aidha trimestre ya kwanza, marehemu alikuwa alichukua nafasi ya 5 kwenye percent 62. Muhula wa pili alichukua nafasi ya 6 na percent 65. Maendeleo darasani alikuwa na conduite nzuri. Moyenne globale ya marehemu darasani alikuwa na percent 63. Tulipata taarifa ya magonjwa ya marehemu ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 5 elfu ishirini na 2021, n'est-ce pas? Taarifa ya mtoto kwa ugonjwa marehemu yani tulipata ni siku 3. Marehemu tulipata taarifa yake ni leo asubuhi, ilikuwa na saa 3 inakosa, eti Madeleine Lukube ametuacha. Tulimpenda sana Madelena Lukube, ila Mungu alimpenda zaidi. Mungu ametoa tena Mungu ametwaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Benu miomo. Haya, tutashirikiana kwa pamoja.
Aidha, tuko kwa pamoja. Ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Hekima. Asanteni.
Marafiki wa kijiji na marafiki wa kijiji kama wapo watoto na marafiki wa kanisa.
Karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama kama mwalimu wa mtoto huyu kwa ajili ya uimbaji hapo. Ninaumia moyoni sana, kwa maana mtoto huyu kwenye mazoezi ya uimbaji alikuwa achelewe, na pia nilipenda baba yake na mama yake walikuwa wanamwambia mtoto kila mara awe kanisani kwa ajili ya mazoezi. Kila Jumamosi tulikuwa tukilala naye kanisani na watoto wenzake. Kwa hiyo watoto wenzake wangesimama kwanza, waimbaji watoto wenzake. Kwa kweli, kwa kuona jinsi mwenzao ametuacha, tuna masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo hatuna la kufanya, kwa sababu Mungu amempenda zaidi. Mungu amempenda zaidi kuliko sisi. Tumejaribu kama wanadamu, lakini hazikuwezekana. Mungu mwenyewe ndivyo alivyopenda. Kwa hiyo cha msingi tu tutakuwa pamoja na familia hii, pamoja na kuombea, kwa sababu tumeachwa na majonzi makubwa. Ni mtoto lakini alikuwa na mambo makubwa sana kanisani kwetu. Tukiwa na kazi ya kanisa ni lazima mtoto aonekane. Twende wapi, ni mtoto ni lazima aonekane. Mpaka kulikuwa muda alikuwa anachelewa mpaka hata shule kwa sababu ya kanisa. Lakini tunamwachia Mungu kwa yale ambayo ametaka, na Bwana alibariki neno lake. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni mwalimu wa watoto pale kanisani kwetu, na mimi ni mchungaji mahali pale. Kwa kweli tuna sikitiko kubwa sana kupoteza kijana huyu. Pamoja alikuwa ni mtoto, lakini kwa kazi alizokuwa anazifanya pale kanisani alikuwa ni mtu mkubwa pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kijana huyu kwa vipindi vyote kanisani alikuwa shupavu kuitika wito wa kila chochote kilichokuwa anapangiwa na kanisa. Kwenye mkesha mtoto alikuwa achelewi, kwenye maombi ya kawaida ya kanisa alikuwa achelewi, kwenye kazi za kanisa alikuwa achelewi, kwenye vifungo vya kanisa alikuwa achelewi. Kwa hiyo kama kanisa tuna majonzi makubwa sana kupoteza mtoto huyu. Ni kama vile tumepoteza mtu mkubwa ndani ya kanisa letu la JMT. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa naomba mwimbishaji atupe wimbo mfupi tuingie kwenye matoleo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi watu wote tupate kuimba, tumwimbie Mungu wetu. Haya ni mapenzi yake, ameshayatenda, hatutabadilisha mapenzi ya Mungu. Tunaomba chombo cha sadaka kiwe hapa, kiweke hapa kwenye maiki. Mwito wa twai na teni na ule. Oh. Watangwa terete, ini mwana mwilongo, anga wa mwito wa twai na teni na ule.
Nakushukuru Mungu ketie mahali palipoinuliwa. Yesu, bariki matoleo na watu ambao wamekwenda kutolea siku hii ya leo. Pale alipokwenda kutoa, Yesu kapongezee maradufu. E mkombozi wa ulimwengu, unajua mahitaji yao walionayo katika mioyo yao. Mungu kawabariki na ukawazidishie katika kipato chao cha kila siku. Tunaomba pia wale ambao kuweza kupata nafasi siku ya leo kukutolea, ukawezeshe ili kwamba siku nyingine wakawe na nafasi ya kukutolea. Tunakushukuru Yesu Kristo, ni katika hayo matoleo ukabariki Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu. Tunahitaji nguvu zako zikambatane na vipato vyao vya kila siku. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwimbishaji, tupe korasi fupi sana ya kumkaribisha mhubiri wetu. Korasi fupi sana.
Daima uzimani Yesu Mwokozi aliyeingia
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchungaji wa zoni ya 7 mweke
Shukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu. Muda huu tunataka kusikia neno lako la mafariji kwa ajili aliyetuacha. Mungu, tunakualika mwenyewe uje uwe pamoja na mnenaji wako alitoe neno kama ilivyo mapenzi yako. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Atakaposimama mtumishi wa Mungu, makofi na shangwe na vigelegele kwa Bwana. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakupendi. Utakuwa na mali yako, utakuwa na utajiri wako, utakuwa unapanda kwenye magari na mabasi, utakuwa unaenda Marekani, lakini kwa sababu hampendi Mungu, Mungu hatakupenda. Haleluya.
Amen.
Shuka baba.
Wanaonitafuta kwa bidii,
Wanaonitafuta kwa bidii. Haleluya.
Hunipata.
Ulipata kabisa. Tulia. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, anasema mambo mazuri sana. Kama utapoteza haya, basi shauri zako, siku ya mwisho utajuta. Anasema ya kwamba wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hiyo kuna wengine wanamtafuta Mungu kwa udhaifu. Haleluya.
Amen.
Ugali mpaka unafika unatepeta, lakini ametolewa mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu ya uvivu anashindwa hata kusonga ugali. Na Mungu anasema ya kwamba anawapenda zaidi sana wale wanayemtafuta kwa bidii. Mtoto huyo alikuwa na bidii, kwa na bidii kabisa. Ndio maana nimechukua hili somo. Mtoto huyu Mungu amempenda, na mtoto huyo alikuwa anampenda Mungu sana. Pili, alimtafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kipindi cha picha sasa. Familia karibu. Karibu kwenye kipindi cha picha. Karibu. Wa kijiji na kanisa pia kwa ajili ya picha. Kwaya ya msingi kwa ajili ya kanisa iwe pale kwa ajili ya kupigwa picha. Baada ya hapo timu Alliance karibu, timu Alliance karibu. Barcelona pia kama mpo karibuni upande wa picha. Barcelona kama mpo karibuni na nyie pia upande wa picha. Barcelona baadaye msubiri hao wamalize ndio tuingie uwanjani. Pia kwa ajili ya picha. Marafiki wa baba ingieni kwenye picha. Marafiki wa baba ingieni kwenye picha. Kisha marafiki wa baba, marafiki wa mama pia mnajiandaa kwa ajili ya picha.
Yako hakika tumeona mahali hapa Bwana. Na hivi sasa Mungu tunataka kuelekea malaloni, tunakuomba mwenyewe ututangulie Mungu, ututangulie kabisa, ututangulie kabisa. Ulinzi wako Mungu ambatane nasi mpaka tufikapo malaloni Bwana. Tunaomba hivyo ni katika utukufu wa jina la Yesu, tunaomba tukishukuru, amina.
Alafu tutapiga picha mpaka kule
Vile wa kijana.
yani wakishaifika na kufunika ndio mwana.
Pa kuinuka, Mungu wa kuitwa na kuitika, ni nafasi mzuri tunakualika. Tunaalika malaika wako walinzi, tunaalika mafariji kutoka nyumbani, kutoka Ikulu. Asante Baba, tunahitaji muda huu wa kutaka kuweka marehemu nafasi husika. Tunahitaji baraka zako, tunahitaji ulinzi wako mchana na usiku, mpaka siku utakapokuja kuchukua kanisa. Baba, endelea kumlinda na utamkumbuka siku ya parapanda. Asante Baba, Bwana Yesu Kristo, kwa sababu utamtukuza, utajiinua, utajisifu ni kupitia damu yako katika jina la Yesu. Amen.
Buni bunia. Nyosheni mstari. Katembe. Nyosheni mstari. Rogo, wewe. Angalia. Huko huko. We dogo we. Wewe. Wewe. Saka waraka. Dogo piga fimbo eh. Hapana. Tata. Tata. Tata.
Eh?
Unasinga.
Niambie. Ndio dada. No chamboka na twashita ngo wachitango mbwela yo dada.